Sifa ya kwanza, mwanamke uwe mke, ni lazima uwe na uwezo wa kumilikika. Lazima mwanamke ujue wazi unatoka kwenye miliki ya baba na mama yako, miliki ya mjomba wako, miliki ya ndugu zako, unaenda kwenye whole new empire, territory, authority. Unaenda kwenye ulimwengu mpya kabisa ambao wenyewe unakumiliki kila kitu pamoja na chochote ulicho nacho na simu ulionayo unaoniangalizia. Kimsingi mwanamke ili awe mke lazima awe na willingness, lazima awe na ule uwezo wa kukubali kutoka kwenye miliki ambayo ina miliki ya baba na mama na wazazi na ndugu na nini, akae kwenye miliki ya the so called a husband. Ndio maana wengi wenu mnajua kwamba wako ambao hata majina yao huwa wana, siku hizi nadhani majina wengi huwa hawabadilishi, lakini mke wangu akija kwenye familia yangu na nikimuoa, si mnajua ule ubini wake kule mwishoni unabadilishwa unakuwa kwa jina langu. Of course kwenye vyeti huwa havibadilishwi, lakini ndivyo anavyotambulika ya kwamba ni Mrs. Sukambi. Alipotoka alitoka akiwa na ubini wake na ukoo wake na baba yake na ndugu zake, huku anakuja kumilikiwa. Na ili awe mke lazima akubali kumilikika 100%. Mwanaume anakumiliki muda wako, anamiliki uzuri wako, anamiliki shepu yako, anamiliki akili yako, anamiliki degree yako, anamiliki kazi yako, anamiliki mshahara wako, anamiliki kila kitu chako, anamiliki everything. In fact, hata kama unafanya kazi au una biashara unaifanya kwa ridhaa ya, hata kama hukumuomba naelewa, lakini lazima uelewe ni yeye amekulilizi kufanya kazi, kwamba ninamkopesha bosi wako kule unapofanya kazi masaa 10 ambayo utafanya kazi, lakini yale masaa ulitakiwa uwe kwenye miliki yake na unafanya kile anachokwambia. You understand what I'm saying? Sasa angalia wewe mwanamke uwe umeolewa na mwanaume ambaye hana zile sifa tatu alafu akumiliki, uone utakavyoteseka. Kwa sababu lazima nilisema mwanaume kwenye ile sifa ya kwanza awe na upendo. Upendo maana yake utakufanya uwe salama katika miliki yake. Imagine unajikabidhisha kwenye miliki ya mume alafu hakupendi, tafasiri yake ni nini? Umeshakuwa yatima tayari. Kwa baba huwezi kurudi, kwa mama huwezi kurudi, kwa anko huwezi kurudi, na huku kwa mjamaa hana time na wewe, hana plani na wewe, hana future na wewe, hana mpango na wewe. You are doomed, my friend. The moment you become a wife na umeshamilikiwa, na kiukweli ni kwamba huyo mwanaume hana muda na wewe, you are doomed. Na ndio maana wanawake wengi sasa hivi kinachotokea, anaolewa, anakuwa mke, alafu kumilikika hamilikiki. Yaani yuko kama kakata kamba hivi, yuko busy na biashara, vikoba, kazi, didi, lelelelelelele. Ukimuuliza we vipi, mume wako hata anajua ratiba zako, hata mume ajui. Yaani mwanamke ni yuko moto hivi, alafu mimi ni mke wa mtu. We sio mke wa mtu. We ni mwanamke ambaye unakaa na mwanaume unayemuita mume. Let me make it very clear. Kama unaitwa mke wa mtu na uko busy to the point ambayo mume wako hana hata hafili ile sense ya kukumiliki, my friend, wewe sio mke wa mtu. Wewe ni mwanamke unayekaa na mwanaume na una cheti cha ndoa kimesainiwa. Hivi unajua haiwezekani ukalishwa na mamlaka isiyokumiliki. Unajua hilo? Kanuni ni simple. Kampuni inayokulipa mshahara ni ile ambayo unafanya kazi. Marupurupu unatoa kwenye kampuni ambayo unafanya kazi. Hiyo ndio kanuni ya kumilikika, kwamba anayekumiliki ndiye anayekuhudumia. Haiwezekani ukaamka asubuhi unakuta mshahara umeingia, unasoma kwenye benki statement umepewa mshahara na shirika sio la kimataifa gani, wakati unafanya kazi kwenye local government. Haiwezekani. Lazima utajiuliza hii hela imeingiaje humu ndani? Yaani nimelipwa mshahara na taasisi ambayo sifanyi kazi. How? Kwa sababu kanuni ya kumilikika inasema hivi, anayekumiliki ndiye anayekutunza na kukuhudumia. Simple.
Kimsingi unapoolewa na mume, mume anatakiwa kukutunza na kukuhudumia. That is biblical, that is psychological and that is judicial. Sheria ya nchi, Biblia na kila kitu kinajua mwanamke akiolewa anatakiwa kuhudumiwa na kutunzwa na mumewe. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu under the assumption ya kwamba ukiolewa unamilikiwa kila kitu, everything inakuwa kwa huyo mwanaume, kila kitu. Kwa hiyo ndio maana mwanaume anapewa jukumu la kukutunza na kukuhudumia, kwa sababu tunachokiamini ni kwamba mwanaume wewe huna hata hiyo nafasi na muda wa kuweza kufanya shughuli zingine isipokuwa kwa ruhusa ya huyo mume. Yaani kwa maana nyingine nyepesi, kama huyo mume ana ruhusa ya kukwambia usifanye kazi na usifanye biashara, ukae hapa ule unenepe, ufanyaje, na ni sawa. Shida ni moja, akikwambia ukae usifanye kazi na biashara, je, anakutunza, anakupeleka saluni, anakulisha, anatunza na familia na majukumu mengine mengine, ana uwezo wa kufanya hivyo? Sasa shida inakuwa anakwambia usifanye, alafu ile sifa ya tatu ya mume, hana uwezo wa kumudu na kutatua changamoto zako na mahitaji ya kiuchumi na kihisia. Umeona balaa? Unakuwa na mwanaume ambaye anataka kufeel kwamba anakumiliki as a wife, anakwambia usifanye chochote, lakini hana uwezo, tayari issue imegoma. Kwa wanawake wengi wanajikuta anaolewa lakini anamilikiwa na kampuni. Na ukweli ni kwamba wanawake mnaonisikiliza hapa, mnaofanya kazi, mmeajiriwa, twende tu kweli, tunong'one hapa, tusisikiwe na mtu. Tusisikiwe na mtu. Ukweli ni kwamba simu imeingia hapa, bosi anakupigia na mume anakupigia, wote wanakuhitaji at the same time. Mume anakuhitaji njoo, bosi anakuhitaji njoo sasa hivi, huyu kwa majukumu ya kazi, huyu kwa majukumu ya kindoa. Utaenda kwa nani? Sema tu ukweli, hii ngoma hii kwa bosi, hii ndio ukweli. Tena unamwambia Mungu, nimepigwa na bosi, nitakuja. Mume unatoa ruhusa kwake kwamba naenda kwa bosi. Swali, nani anakumiliki? Bosi au mume? Bosi. Alafu baadaye unasema mume anitunzi, mume anihudumii, mume nini? Actually anatakiwa kukuhudumia na kukutunza sio mume, ni bosi. Ndio maana asilimia kubwa ya wanaume wengi siku hizi anaoa lakini hatunzi mke. You know why? Because deep inside wanaume wengi anajua hakumiliki, unamilikiwa na mamlaka ingine. Ndio maana ile hamasa ya kuhudumia kwa wanaume wengi imekufa. Yaani sisemi wanawake wasifanye kazi jamani, don't quote me wrong. Naomba mfanye kazi, pigeni biashara, muwe na mishemishe, lakini mioyoni mwenu mkifanya hivyo muwe tayari kujihudumia bila kinyongo chochote. Kwa nini? Kwa sababu anayekumiliki ni bosi na anakulipa mshahara. So assumption ni kwamba kama yeye ndo anakumiliki, you are busy with him kiasi kama ukija nyumbani unakuja na mastress na tunagombana kwa sababu ya mastress ya bosi wako, I'm not supposed to take care of you because someone else is owning you. Na mimi nimempa ruhusa bosi wako akumiliki kiroho safi. Kwa hiyo mwisho wa siku mshahara wako tumia kujitunza. Ukikuta una mwanaume ambaye unafanya kazi na amekuruhusu kufanya kazi, mshahara wako hajui ni shingapi, wala haulizii mshahara wako, na ana uwezo wa kukuhudumia, huyo mwanaume ni levo za mbinguni, ni malaika plus. Mtunze hata kama ana matatizo mengine. It's not normal. Huyo mwanaume ni divine sent kutoka mbinguni. It's not normal. Wanaume kwa kawaida, mwanaume mwenye akili tu timamu ambaye hana tatizo la afya ya akili, ukifanya kazi ukalipwa mshahara, uwe na uhakika utajitunza mwenyewe na ni sawa. Why? Kwa sababu yule anayekumiliki ndio anatakiwa kukutunza. Haiwezekani ukaspendi masaa ya kutosha kazini, unafanya kazi na unalipwa na unataka mwanaume akutunze kivipi? Unaona shida ilivyo wanawake? Hasa unasema kwa hiyo Deo unataka kuambia wanaume wasitutunze. Yes, wanaume wanatakiwa wawatunze kama we ni mke. Unamilikika. Na huko kumilikika manake hata huo mshahara ambao unaopata ujue wazi ni mshahara wa mumeo pia. Yani huna uhuru wa kuutumia unavyotaka. Yani mume ndo anatakiwa aamue utumikaje. Sasa nikufundishe idea nzuri. Ukishapata huo mshahara wako mwisho wa mwezi, chukua uweke benki. Mwambie mume wangu, mshahara wangu nimeweka benki wote kwa ajili yetu, ila nataka wewe unihudumie. Alafu siku mume akikwama, mwambie jembe lipo hapa, mimi ndo msaidizi, mpe hiyo hela, msaidie. Lakini hii mambo ya kwenda unafanya kazi na unataka bado mume akupatie hela, wanaume wengi wanaanza kuona wanawake ni wabinafsi Na kiukweli kama wewe una fikra hiyo ya kwamba unafanya kazi, una biashara na bado unaona pesa ya mume lazima ikutunze na kukuhudumia, that is a high level of selfishness na that is not being a wife. Siku hizi mnamilikiwa na mambo yenu na mmeolewa na mna vyeti vya ndoa. Kuolewa is not easy. Cha kwanza lazima umilikike. Kama huwezi kumilikika, manake umeshapoteza sifa ya kuwa mke. Punguza sauti ndani ya nyumba, usipige kelele, usilalamike sana, usilalamike sana. Kama hii sifa ya kwanza ya kumilikika hauna, naomba usipunguze sauti ya kulalamika kwa mumeo.